Alikiba ameweka tweet kwenye akaunti yake ya Twitter ambayo inaonekana kabisa kuwa ni fumbo kuhusiana na haya masuala ya FORBES ambayo yamezua maneno mengi sana huku mtandaoni. Sasa alichokifanya ameandika, Sadala nisikilize, kati ya hao watu ambao wewe unajidanganya kuwa ni wenzako na kudanganya watu wenye ufupi wa akili, hakuna hata mmoja ametangaza ana hela akaandikwa FORBES. Ameweka FB lakini nadhani atakuwa anamaanisha FORBES. Haina haja ya kulalamika, sisi ukituambia kama una hela tunaamini inatosha, ila wale wenye akili ndefu midioka. Sasa ukiangalia tweet hii ya Alikiba ameandika kimafumbo mafumbo. Kwanza huyu Sadala sijui ni nani ambaye anamzungumza hapa, lakini kwenye sehemu ambapo anasema kwamba kati ya hao watu ambao wewe unajidanganya kuwa ni wenzako na kudanganya watu wenye ufupi wa akili, hakuna hata mmoja ametangaza ana hela akaandikwa FORBES. Haina haja ya kulalamika, sisi ukituambia kama una hela tunaamini inatosha, ila wale wenye akili ndefu midioka. Sasa hii ni tweet ambayo kiukweli sasa hivi inasambaa sana mtandaoni. Ukifahamu kuwa hiki ambacho amekiandika kimetokea hivi karibuni na imekuja kuwa kubwa zaidi baada ya Diamond Platnumz kuachana FORBES kuwa wakati mwingine kabla hawajamuweka kwenye hizi listi zao za kipumbavu, basi wamgugo kujua na uwezo gani. Sasa tweet hii ya Alikiba ni dongo kwa Diamond Platnumz ama anamaanisha nini akisema kwamba sisi ukituambia tuna hela inatosha, ila wale wenye akili ndefu ukiwaambia kitu kama hicho hicho ama huwezi ukaandikwa FB ama FORBES kwa kujitangaza. Unadhani dongo hili ni la nani? Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kina trend sana huko mtandaoni, na sasa hivi napitia kwenye akaunti yake ya Twitter hapa watu wengi sana wamekuja kureact, comments zimekuwa ni nyingi. Ukielewa Alikiba amekuwa kimya kwa muda mrefu na amerejea tena akitweet vitu kama hivi ambavyo vimekuwa ni controversial.
Kwani kifupi cha Facebook ni nini?
Ni FB pia, lakini anachozungumza hapa ni masuala ya hela. Hakuna mtu anaandika Facebook kwa masuala ya hela.
Anaweza akatoa chat akawaka wani watu wenye hela pale kupitia Facebook wakawataja, au sio?
Wapi umesikia wapi? Umesikia wapi hizo takwimu? Wapi?
Na kiukweli sishangai kuona watu wakiwa wanafikiria kwa zaidi ya 100% kwamba Alikiba amemlenga Mondi, kwa sababu mtu ambaye juzi amezungumza kuhusu FORBES ni Mondi, akiwaambia wakamgugo waangalie utajiri wake. Na hapa Alikiba ambacho amekiandika ni kwamba ni masuala hayo hayo. Kwa hiyo kwa asilimia zaidi ya 100 sishangai kuona watu wakiwa wanadhani kabisa pengine amemjibu Mondi. Lakini pia kwenye ujumbe wake hapa ambacho amesema, anasema kati ya hao watu ambao wewe unajidanganya kuwa ni wenzako, umeona, na kudanganya watu wenye ufupi wa akili. Hao watu ambao pengine anasema unajidanganya ni wenzako ni kina nani?
Hapo ndo maswali mengi na mafumbo mengi ambayo Alikiba ameyaweka hapo kiukweli. Kwa sababu ukiangalia, ndio maana tunasema kwamba moja kwa moja kwa kile ambacho Diamond alikiandika juzi wachana FORBES, na umeelewa yale mengi ambayo yametokea mtandaoni, wengine wakisema kwa nini unalazimisha FORBES na nini, unajua vitu kama hivyo. Ingawa turudi pale pale, FORBES hawajatoa takwimu zozote za wasanii matajiri Afrika. Mara ya mwisho kutoa ilikuwa ni mwaka 2017. Kwa hiyo Diamond naye ameandika hii kwa sababu watu wengi wamekuwa wanachanganya, ama medias nyingi pia zimekuwa zina report kwamba FORBES ndio wametoa hizo takwimu, wakati zimetoka kwenye blog ama website ya Things to Know kutokea huko nchini Nigeria, ambao wao ndio waliotengeneza hiyo chart na kuweka hiyo top 30 ya matajiri 30, I mean, ama top ya matajiri 30 ya Afrika kwa upande wa wasanii. Sasa Alikiba hapa anasema kwamba hawa wanaojidanganya kuwa ni wenzako ni kitu ambacho kiukweli ameandika katika mafumbo fulani, alafu mwanzoni anamuita Sadala, au sio? Ndio maana wengi wameona kabisa kuwa inawezekana kuwa ni dongo kwa Diamond Platnumz baada ya Diamond kuachana FORBES kwamba wamekosea, kwa sababu post ya Diamond ukitafsiri ni kwamba FORBES wamefanya makosa. Yeye hana hizo milioni 5 dola tu, ana zaidi ya hapo, au sio? Ndio maana anasema kwamba wakati mwingine ni Google kujua utajiri wangu ukoje. Na sasa hivi kama umetembelea mtandaoni, kuna video ambayo ina trend inamuonyesha Diamond anasema I got money na nini, anasema ana hela na vitu kama hivyo. Of course iko wazi. Unakumbuka utajiri huu wa milioni 5 ulizungumzwa kama miaka kadhaa nyuma huko, au sio? Kwa hiyo miaka yote ina maana alikuwa haongezi hela, hafanyi kazi. Tumeona amepata deals nyingi sana hapa katikati, lakini ndio mwa miaka hii ambayo amepata medias na vitu vingine vingi sana ambavyo pengine kwa namna moja ama nyingine vinaweza vikampandisha katika level nyingine ya kiutajiri.
Na hapa anasema kwamba Alikiba anasema hakuna hata mmoja hawa watu hao, hakuna hata mmoja ametangaza ana hela akaandikwa FORBES.
Kwa maana kwamba huandikwi Forbes kwa kujitangaza ama?
Naona yani kwamba hao watu ambao pengine wanasema wewe ni wenzako, unajidanganya ni wenzako, hakuna hata mmoja ametangaza ana fedha alafu akaandikwa wapi? Akaandikwa Forbes. Hakuna haja ya kulalamika, unajua zile. Kwa hiyo imekuwa ni tweet ambayo kiukweli imezua mengi, na naona kabisa kwa siku ya leo kuna mengi yataibuka kwa kile ambacho Alikiba pengine amekiandika na pengine hawakudhani kama Kiba anaweza kuandika.
Of course. Yeah. Unafahamu Alikiba ndo level ya kubisha. Yaani kwa kinachotokea ni kwamba ni kama kinarudisha yale yaliyotokea kipindi kile.
Yeah.
Ugomvi ambao ulikuwepo kati yao wote tunafahamu, na mpaka sasa hivi ni watu ambao hawakai, hauwezi kusema wana wakawa watu wa kitu kimoja, au sio? Kwa hiyo hata ukipitia kwenye sehemu ya comments kuna huyu anaitwa Lopa JR. Hii ni Twitter sana pitia. Ukienda kwenye account ya Twitter ya Alikiba utaweza kuona hizo comments. Ameandika Sadala akijitutumua kuelezea utajiri wake akiwa na nyaraka za mali zake na bank statement. Alafu ameweka meme ya picha ya jamaa mmoja ambaye amekomaa anajielezea kweli kweli, au sio? Kuna huyu anaitwa Bades ameandika, yani ni hivi Bongo ukitaka kiki wewe muongelee tu mzee baba Simba. Ndio maana hata mpiga picha wake anakuzidi umaarufu sasa hivi. Do. Haya. Chiche 360 ameandika, mbona kama unateseka acha kujipa umuhimu kwenye maisha ya watu. Ivan ameandika, boost ya mziki mpya hii inatafutwa hapa. Da, Bongo ukitaka kuhit sana mdisi mwana tu. Sharifu ameandika, lakini mwana ndio alikupa na pigo hizo, achana naye ashikwe. Du, matusi amemalizia hapa. Huyu anaitwa Fumbo Kani ameandika, sijapenda kunitukania bosi wangu, sijapenda kabisa, tunaenda kwenye kikao nao. Akaweka emoji za kucheka. Bigi ameandika, yani ile ndege radio lebo Harmonize, Zuchu, Van Boy, Lavalava, Mbosso, watoto wanne. Amemalizia neno lingine gumu hapo sitalisoma. Kuna huyu mwingine amemwandikia, tushakuweka kwenye listi ya wasanii wasio. Anyway, amemalizia maneno machafu tena. Msela Msomi ameandika, kwani mashabiki wa Arsenal mmewahi miliki akili? Kwani Alikiba ni mshabiki wa Arsenal, si Liverpool?
Alikiba sio Arsenal.
Aliva yule.
Yeah.
Sawa, na comments zingine nyingi sana kiukweli. Ukitaka kujionea nenda kwenye account ya Alikiba mwenyewe Twitter, utaona hicho ambacho amekiandika na namna ambavyo watu wameweza kureact kwenye sehemu ya comments hapo. Kwa hiyo imekuwa ni story kubwa sana kiukweli. Ukifahamu Diamond na Alikiba ni big deal. Hawa jamaa ndo tuseme wamekuwa kwenye top ya muziki wa Tanzania kwa muda mrefu sana. Kutokana kwanza na ubishi wao, lakini pia wote wakiwa ni wasanii wa kitambo. Alikiba alianza muda mrefu, akaja Diamond, na wote ni wasanii wakubwa kutokea hapa Tanzania. Kwa hiyo hata ugomvi wao mara zote umekuwa ni ugomvi ambao huwa unaisimamisha industry kwa muda. Unanipata vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuseme Alikiba ameamua kumpiga Diamond dongo la kiutu uzima kwa tafsiri ya haraka haraka.
Yeah, kabisa, na naona kwa neno Sadala likichukua nafasi kwa siku mbili hizi, kwa sababu mara nyingi mitandaoni kunaibuka maneno na yanapewa nafasi kubwa sana. Kwa hiyo neno Sadala naona kabisa ukipitia leo mtandaoni litaenea sana, na pengine likianza kutumika kwa kipindi fulani hivi, kwa sababu si unajua tena liko tofauti na lazima watu wapite nalo.
Sawa, na mtazamo gani kwa hiki ambacho Alikiba amekitweet kilichokuwa kilichoanzisha utata mkubwa sana huku mtandaoni? Hapo kwenye sehemu ya comments tuambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.